Tumekuja kufanya ziara yenye matokeo kwa maana ya kuhakikisha dhamira ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtua mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Tumetoa fedha kwa maana ya kuongeza uzalishaji katika mji huu wa Mpanda. Tunataka fedha tulizozitoa zikalete matokeo ya watu kuona kazi kubwa na nzuri ambayo wanaofanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kama mlinipangia siku tatu, mimi nitaongeza ya nne, na katika siku hiyo ya nne, jambo la kwanza tutakagua mradi huo wa Mpanda, tutazungumza na watumishi, lakini kwa ombi maalum la waheshimiwa wabunge nitakwenda Karema kwenda kuangalia chanzo cha Ziwa Tanganyika. Lakini hapa watu wote wamezungumza kwa jambo rahisi kabisa. Daktari mzuri ni yule ambaye anajua mgonjwa wake anaumwa nini. Kwa hiyo solution ya changamoto ya tatizo la maji kwa mkoa wa Katavi ni Ziwa Tanganyika. Na wataalamu wa Wizara ya Maji, naomba mtusaidie. Wataalamu wa Wizara ya Maji, wahandisi, lazima mtumie taaluma kusaidia Watanzania. Lazima tuangalie rasilimali toshelevu iliyopo inanufaika kuwasaidia Wanakatavi na Watanzania. Hakuna atakayetuelewa hata mmoja. Watu wana rasilimali toshelevu ya ziwa, alafu wewe unahangaika eti uchimbe visima. Haiwezekani. Mungu hawezi kukupa Ziwa Tanganyika alafu akaendelea kukupa fursa ya kuchimba visima. Hapana. Tukatumie fedha hii ndogo tulokuwa nayo, bora tutekeleze mradi in phase, lakini twende tukahakikishe kwamba tunakwenda kumaliza tatizo la maji katika mkoa wa Katavi. Katavi ya zamani si ya sasa. Mimi nikuja hivi hivi karibuni tu, lakini naona kila nimeingia muda mfupi mabadiliko ni makubwa sana. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunayotaka kusema, mimi rais ameniweka wazi kabisa. Yeye ni mama na waathirika wakubwa nchini ni wakina mama. Hataki kusikia wala hataki kuona wakina mama wakilalamika, wakiteseka juu ya tatizo la maji. Ndugu zangu, maji hayana mbadala. Nimewahi kusikia ukenda hospitali usile vyakula vya sukari. Nimewahi kusikia kwamba hivi vyakula vya chumvi hutakiwi kula, lakini sijawahi kusikia kwamba mtu asinywe maji. Sijawahi sikia. Kwa hiyo maelekezo ambayo tuliopo, niombe sana katibu mkuu, najua anaweza akawa yupo katika kikao nani hicho, naomba umpigie hata naibu katibu mkuu. Katibu mkuu aunde timu maalum ya wataalamu, na hiyo timu yenyewe aiendeshe mwenyewe. Waje Katavi watuambie Milala au Katavi kwa maana ya Ziwa Tanganyika, ipi ndiyo solution katika kutatua tatizo la maji. Hii fedha ambayo tulioipata tuishauri vizuri na itumike vizuri. Sisi wote ni viongozi, tutumie maarifa tuliokuwa nayo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo maelekezo ambayo naomba unipigie na nizungumze nao, waunde timu mahususi na ikiambatanishwa na yeye mwenyewe, waje Katavi, kwa sababu anayelala na mgonjwa ndo anayejua mihemu ya mgonjwa. Yapo baadhi ya maeneo naambiwa bwana hiki ndio kitasaidia, lakini ukija kuangalia ni vitu viwili tofauti. Ni vema twende tukajiridhishe. Mimi nipo tayari kufika, bora niongeze siku, lakini lazima nifike. Tufike twende tukashauri, ili mwisho wa siku tuwe na mustakabali wa pamoja katika kujenga Katavi yetu. Maendeleo ya Katavi yanaanza na mimi, maendeleo ya Katavi yanaanza na wewe, maendeleo ya Katavi yanaanza na sisi sote.
Ndio mheshimiwa.
Sasa yawezekana ikakaa letwa makablasha kwamba kuna vyanzo vingine, lakini si toshelevu. Chanzo toshelevu ni Ziwa Tanganyika ambalo Mwenyezi Mungu amewapa kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo uchimbaji tu wa visima wakati chanzo toshelevu tunacho, basi ni vema nguvu zetu bora tutekeleze in phase, lakini twende tukawekeze katika hili Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo maelekezo ambayo nimeyatoa kwamba naomba mfanye mawasiliano na katibu mkuu na yeye aiongoze hiyo timu. Muunde timu nzuri, task force ije Katavi, ije kutushauri ni namna gani tunatoa maji sasa Ziwa Tanganyika na kuja kunufaisha mkoa huu wa Katavi. Kwa hiyo kama studies zinatakiwa kufanyika zifanyike, kama visibility study nini mnazojua nyinyi wataalamu zifanyike, ili mwisho wa siku sisi jukumu letu kuwaombea fedha ili katika kuhakikisha kwamba zinatekelezeka na wananchi hawa wa Katavi wananufaika kwa uwepo wa Ziwa Tanganyika. Asante sana Mama Makimba.
Nimesikia mheshimiwa, na hiyo simu tutaongea na katibu mkuu, tutaituma wiki ijayo kuanzia Jumatatu, Jumanne watakuja.
Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki sana mamangu.